Vipi? Anaelewa namna ya kushika mkuki vizuri?
Ndiyo, kwa kiasi chake anaweza.
Na kwa alipofikia sasa anaweza kumlinda binti chifu?
Ndiyo, anaweza.
Vipi, mbona analia? Kuna shida gani?
Hakuna shida yoyote, ila nadhani mazoezi magumu ambayo amekutana nayo ndiyo yanayomliza.
Makambako, una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo, na uhakika.
Hakikisha inapofika jioni ya leo awe ameshaanza kumlinda binti chifu. Na muda wa ziada utakapozidi kuwa unapatikana, hakikisha unamfundisha mara kwa mara mpaka atakapojua vizuri.
Nitafanya hivyo.
Sawa, mnaweza kwenda.
Ikombe, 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 Ikombe.
Wadenyo kianga cha Mungu kawuono. Nimechoka na maisha haya mimi. Ah, ndo kijiji gani hiki?
Tayari kumeshaanza kuletwa malalamiko tayari.
Mbona mmekaa juani mnatiatia huruma hapa?
Igire.
Sigiri.
Mzee Mbwa. Ehe, alisemaje Bantu?
Shangazi, Bantu alisema kwamba ataitisha mkusanyiko ili tujue mustakabali wa mazao yetu.
Hivyo tu.
Ndiyo shangazi, na cha kushangaza eti chakula cha imara cha ghalani kiliibiwa pia. Mimi nachoka.
Kimeibiwa?
Ndiyo shangazi, ndio iko hivyo.
Yaani hao wanataka watu wafe kwa sababu ya upumbavu wao eti?
Shangazi, na tutakufa kweli. Najiuliza huu ni mwizi wa aina gani? Baada ya kuiba mazao tu ambao ni mtama, uwele, mihogo ambayo tuling'oa kwa ajili ya chakula, hadi ugali ambao ulipikwa shangazi. Kaingia kaiba kweli.
Yaani wanafanya makafara ya kijingajinga. Yanaanza kuleta madhara kwa wanakijiji. Sasa ngoja niwaendee huko huko.
Shangazi, unaenda wapi sasa?
Shangazi.
Ah,
Sasa hapo shangazi ndo ameenda kututengenezea matatizo sasa.
Zumba,
Huko anaenda wapi sasa? Ah.
Zumba mwanangu, mimi naogopa. Ah. Mimi nitakula nini kama hamna chakula?
Mke wangu, sasa unaogopa nini sasa? Eh? Nisikilize nikwambie kitu mke wangu. Miungu ya kijiji chetu cha Ikombe itamlinda mtoto wetu kama jinsi ilivyotupatia. Na tena mimi nipo tayari kwa ajili ya kukulinda wewe pamoja na mwanangu, msipate matatizo yoyote yale.
Zumba, mimi nitakula nini? Angalia kuwa hakuna hata mwanakijiji mmoja mwenye punje ya chakula. Nitakula nini ili mimi mwanangu apate afya? Ah.
Mke wangu, sijawe na malalamisho kiasi hicho, lakini haina shida. Ngoja mimi niende porini nikafanye mawindo ili tupate chochote kile chakula. Na imani ya kwamba leo jioni utakula nyama mke wangu.
Fanya haraka uende, mimi nasikia njaa.
Basi. Lakini mke wangu.
Figiri.
Mzee Mbwa.
Ndugu yangu, karibu bwana.
Asante. Vipi? Shemeji yupo?
Yupo wapi ndugu yangu? Muda hana kabisa wa kutulia nyumbani. Sasa hivi yupo zake kwa Malkia.
Mimi nilikwambia. Ona sasa. Juzi alisamewa na saa hizi umemwacha tena arudi kwa Malkia. Kaka, wewe uone kwamba unahatarisha maisha ya mke wako? Na akirudia tena, Tasano atamsamehe.
Rafiki yangu bwana, unajua nadhani yule mwanamke alikuja kwenye maisha yangu tumia kama njia tu ya kupita, ila alikuwa hana hata nia ya kuishi na mimi. Sasa hivi kashapata alichokuwa anakihitaji, hayupo. Kama zamani alikuwa anakuja analala siku mbili tatu, anaondoka. Lakini sasa hivi kahamia kabisa.
Pole sana ndugu yangu. Mimi na wewe tupo sawa. Maana inaonekana sisi wote hatujaoa. Nalala peke yako na mimi nalala peke yangu. Tuachane naye. Maana tunaona kama vile nakuumiza moyo tu. Hivi tutafanyaje kuhusu swala za mazao? Maana kama unavyoona bado majibu yake.
Rafiki, kuhusu swala la mazao, tunabidi tuwe na subira na kuiomba miungu ya kijiji cha Ikombe. Madam tuna mifugo, tazidi kula mifugo yetu mpaka pale mazao yatakapokomaa. Maana hawa wezi sijui imekuwaje, wameweza kumuibia hadi Bantu.
Hivyo ni wazo zuri. Lakini acha nikwambie jambo moja kuhusu mkeo.
Jambo gani?
Nikikwambia usiniulize swali. Nilimuona mke wako na yule mkata vichwa sehemu. Na alikuwa sijui anafanya nini.
Unasema nini wewe?
Nilikwambia usiniulize swali.
Sasa nisikuulize swali kivipi wakati umeniambia mke wangu ulimkuta na mtu wa kukata vichwa?
Bwana, nimekwambia usiniulize swali. Twende ndani.
Twende wapi bwana? Hem, niambie bwana.
Basi mimi naondoka bwana.
Rafiki. Jamani jamani, yani wazo la mazao halijaisha. Sasa hivi nakuja tena swala la mke wangu. Sasa hii awamu hii nakuelekea nitakufa maskini ya Mungu. Sasa mimi huyu mwanamke sasa atakuja kuniua mimi jamani. Njaa ni bane. Yeye pia nisumbue kichwa changu jamani. Sasa una sasa jambo kama hili nao kuja la kunitia wasiwasi kabisa jamani. Ngoja nimfuate huyo, inawezekana akaniambia jambo.
Wewe, nimekuita hapa, nimekuona hili eneo. Alafu wewe una kimdomo sana. Unaweza kukuta ndio umekuja kuleta tena taarifa zingine hapa. Umekuja kufanya nini hapa?
Wanashangaa kuniona mimi hapa. Nipo hapa tokea muda sana. Nilikuwa nimekamatwa nikafungiwa kule wanakofungiwa wafungwa. Na hata hivyo nipo hapa kwa ajili ya adhabu tu basi.
Wewe, adhabu gani tena imekuleta hapa?
Tena ndio ukae kimya kabisa. Usijifanye uelewi. Ule umbe wako wa kipuzi uliokuwa umenielekeza ule ndio uliokuwa umeniponza. Wewe ndio uliyesababisha mpaka Malkia amenikamata na amenipa adhabu ya kumlinda Mbushi.
Sasa kama mimi ndio nimesababisha wewe uwepo hapo, ni jambo la kunishukuru. Yaani hata ukija kupewa tunu usinisahau ndugu yangu. Kwa sababu kitendo cha kumlinda mtoto wa Malkia sio mchezo. Kwa sababu kila sehemu ukipita watakuwa wanakusujudu. Kila sehemu ukipita watakuwa wanakusujudu. Kwa hiyo ni bahati pia kuwa maeneo haya.
Hivyo unajielewa au unajisikia tu kuongea unavyotaka wewe? Yaani napata hasira ninapokusikia ukiongea upuuzi wako. Natamani hata nikuwashe kofi. Hivi unaelewa ulichonifanyia Makambako wewe?
Wewe Makambako amefanya nini tena Makambako?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwa hichi kitu ambacho kimetokea hapa, nisije nikasikia kwa mtu yoyote kuwa umemwambia. Yaani namaanisha usimwambie Malkia wala mtu yoyote. Ukijaribu kumwambia mtu yoyote, nami nitajaribu kukifunga hicho kinywa chako kwa kukuua wewe. Nadhani umenielewa.
Au mchezo wa watoto watoto amekufanyia hivyo? Au alikuwa anakufundisha vizuri mazoezi? Usinifiche, si unajua mimi ndo ndugu yako. Alikuwa anakufanya nini Makambako?
Au basi tu. Maana wewe ulivyombea na huo mdomo wako. Muda wote unavyojisikia unauchonga tu. Nimeambiwa kama nikisema hili jambo naweza nikauawa au nikakatwa kichwa kabisa. Kwa siwezi kukuambia.
Ila hapo ndugu yangu, kwa sababu umeingia kwenye hii maa, cha kwanza usiri. Mimi mwenzio nilinusurika hivi kuuawa. Kwa hiyo kama umekuja hapa, jitahidi kuweka hicho kifua chako. Lakini mimi naamini kwa sababu wewe ni rafiki yangu utanisimulia tu. Kwa sijali. Wakati ukifika utanisimulia. Au
We! Thubutu tena ukome. Hivi unajua nimenusurika nusu kufa, yani nusu. Mpaka leo hii nimepewa nafasi ya kumlinda huyo binti Mbushi. Yaani naona kama ni nafasi tu ya upendeleo nimepewa. Yaani ningekuwa nimekatwa kichwa muda mrefu sana.
Hata hivi najiuliza, hii mizimu ya hiki kijiji cha Ikombe imekuwaje mpaka nimesamehewa kirahisi namna hiyo? Kwa hiyo ukae kimya.
Sasa Malkia aliwaza nini? Yaani wewe uwe mlinzi wa Mbushi kwa hiyo afya uliokuwa nayo? Maana umbea bado huwezi, ulinzi huwezi. Si bora hata mimi na huu mwili wangu. Umbea naweza, kutunza siri naweza, hata ulinzi pia naweza. Sasa wewe ndugu yangu, mimi nakuonea huruma. Yaani kila kitu ukiwezi. Utaweza kweli kazi ya ulinzi? Malkia naye aliwaza nini? Hebu kwanza niende ndugu yangu, maana nakujua. Unajifanya sio mbea lakini ni mbea koma. Usio kafikisha tena, usio kunipa kesi. Yaani niende.
Mama Bantu, nahisi hisia nyingi za njaa zimeutawala mwili wangu. Yaani nahisi njaa.
Sasa wewe unaona nani amekula? Mimi mwenyewe nasikia njaa kama unavyosikia wewe.
Kwa hiyo kumbe mama upo tayari hata kuniona nikifa na njaa?
Kufa haufi, ila cha moto ndo utakiona. Alafu wewe si ndio uliniambia utakuwa mstahimilivu mpaka ili jambo litakapoisha? Lakini mapema kabisa, hata siku 7 bado hazijaisha, ushaanza kulalamika njaa. Vumilia.
Kumbe mama wewe hunipendi kabisa. Yaani kumbe wewe tu hunipendi. Eh?
Mimi sikupendi. Unataka nikupendeje? Unataka paka nikunyonyeshe maziwa na upe ndio ujue kama nakupenda? Bantu, unataka nikupendeje?
Ya. Mama.
Ikombe. Ikombe.
Figili.
Zembwa.
Afadhali nimekuona. Tena nimekuona kwa macho yangu haya haya mawili. Hapo unavyoniona, nilikuwa natafuta pahala pazuri nikae nitulie, nianze kulia kuhusu msiba wako uliotokea.
Mwambanja, unajua siku zote mimi nilijua wewe huna akili, lakini kweli kumbe huna akili kabisa. Na hii imekaaje? Yaani kumbe wewe unachekelea vifo vinavyoendelea hapa kijijini. Unataka kuniambia Mtu Fudenge alivyofariki ulichekelea, angalia kuwa wewe ndio ulisababisha. Sasa sikia, usichokijua wewe unajichochea pasina wewe kujua. Unachokifanya juu ya mdogo wa Bantu, wewe utakatwa kichwa kabla yangu.
Ay. Eti nitakatwa kichwa. Hujui kwamba mimi ndo nitakuwa chifu wa Ikombe? Kuhusu kukatwa mimi kichwa, hilo sahau.
Mimi nadhani nisirudie tena kukuita Mwambanja, nitakuwa nakuita chizi sasa. Yaani wewe pamoja na akili yako uje uwe chifu hapa kijijini. Mimi sidhani kama nitakuwa na muda wa kuzidi kuongea na wewe. Mimi naomba tu niache niendelee kufanya ninachohitajika kukifanya na sio kuongea na wewe.
Sawa sawa, lakini kauli ya Bantu uwaga ni moja tu, cheka mara moja, nuna mara saba. Sawa.
Dedan, upo tayari juu ya sadaka hii?
Ndio.
Na una uhakika moyo wako hautanung'unika juu ya hili?
Ni kweli, ndio.
Safi. Tutakwenda kuanza. Tutafanya maombi ndani ya siku 7. Mchana na usiku, mchana na usiku, mpaka tukamilishe swala letu.
Sawa. Niko tayari kwa ajili ya kafara, kwa ajili ya kijiji cha Ikombe. Nimefurahi sana kukuona na unafanana kabisa na mimi, japo katika makuzi yangu sikuwahi kujua lolote kuhusu wewe. Ni kweli mimi mwenyewe nimefurahi sana kukuona. Unaonekana kijana mpole, mstaarabu, pia mtanashati. Na nilipokuwa mdogo nilishawahi kusikia habari kukuhusu wewe, kijana wa Chief Chiwalo, na nilikuwa natamani sana siku kama ya leo ifike hata nikuone. Moja ya siku nimefurahi basi ni leo, na moja ya siku ambayo napitia maumivu basi pia ni leo, kwa sababu ndo mara ya kwanza na kuona na sidhani kama tutakuja kuonana tena. Pole, lakini mwanaume hapaswi kulia, sio jambo zuri. Pole sana, asante. Lakini nina mambo kadhaa ya kuomba, kwa sababu wewe ndo utakwenda kuibadili nafasi yangu. Jambo la kwanza, na kuomba mtazame kwa makini sana dada yetu Mbushi, pia na baba yetu Chief Chiwalo, na uyavumilie maudhi ya Bantu, maana ni mtata sana. Natii kauli yako kaka, na nitafanya yote yaliyo mema, lakini sitovumilia ujinga wa mtu yeyote.
Derek, wakati wa wewe kuwa hapa umekwisha, hivyo nitakuona wakati mwingine.
Sawa.
Ikombe. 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 Ikombe.
Wewe ni nani? Na kwa nini unanifuatilia? Kama hauna jibu, basi usinifuatilie. Umetumwa kunipotezea muda nisikamilishe malengo yangu, si ndio? Safi sana.
Mama Lulu,
Unanifahamu?
Ndio nakufahamu.
Ha! Ndele,